Isaya sura yake ya 6 ule mstari wa 5, Isaya anasema ole wangu, macho yangu yamekuona Bwana na midomo yangu ni michafu katika damu ya Yesu Kristo, na ninakaa katikati ya wenye midomo michafu. Lakini Yesu, ule mstari wa 7 unatuma kaa lako la moto linalotoka kwenye madhabahu kugusa midomo yake, ishara ya utakaso. Kristo Yesu, litume neno lako kutoka kwenye madhabahu ambalo unatusemesha asubuhi ya leo, liguse midomo yetu, liguse, liguse, liguse kila kitu chetu Bwana, ishara ya utakaso, ishara ya utakaso kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo ututakase na hali zetu. Wakati mwingine tumeishi kwenye uoga, wakati mwingine tumeishi kwenye uoga, tumeishi kwenye mashaka, tumeishi kwenye mashaka, tumeogopa vitu vingi, tumeshindwa kumudu, lakini wewe unatusemesha ya kwamba tukikusikiliza, kwenye kukusikiliza kuna maelekezo, na maelekezo yako Kristo yanasababisha usalama wa maisha yetu. Usalama unazalisha utulivu wetu, utulivu unazalisha kutokuogopa. Utusamehe mahala pengine tumeogopa, tumeogopa, tumeogopa. Yesu tuhurumie na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Utusamehe Kristo Yesu, utusamehe Kristo Yesu. Ndio maana tumekuja kwako ili uturehemu na kutusamehe. Wakati mwingine uoga wetu umesababisha tusifike tunakotakiwa kufika. Wakati mwingine uoga wetu umesababisha uchumi wetu uwe wa kuyumbayumba. Wakati mwingine uoga wetu umesababisha familia zetu zisiende. Yesu, tunaja mbele zako, uturehemu na kutusamehe kwa damu ya Yesu Kristo. Unasema tuelekee mioyo yetu kusikiliza mafundisho, lakini wakati mwingine tumeelekeza mioyo yetu kusikiliza yasiyofaa, tumeelekeza mioyo yetu kusikiliza yasiyofaa, tumeelekeza huko. Yesu tusamehe, Yesu tusamehe, Yesu tusamehe. Unasema tutege masikio yetu kusikiliza maneno ya maarifa, maneno ya maarifa, na tukipata hayo maneno ya maarifa tunavuka, tunavuka. Tusaidie Kristo tupate kuvuka, tusaidie tupate kuvuka. Na maadamu tunatamani kuvuka, ndio maana tuko hapa asubuhi. Yesu, tungeweza kulala, tungeweza kupitiliza tu tukaenda kwenye shughuli zetu, lakini kwa nini tumekuja hapa? Tunataka kuvuka, tunataka kuvuka, tunataka kuvuka. Maarifa ya neno lako, maarifa yaliyoko kwenye neno lako yatusaidie kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo yaje kwetu yatusaidie kwa damu ya Yesu Kristo. Katika damu ya Yesu tunaikemea roho ya uoga, huku tuumbia roho ya uoga, ndivyo unavyosema, huku tuumbia roho ya uoga. Uoga ondoka ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Uoga ondoka kwenye maisha yetu, ondoka kwenye maisha yetu, achia maisha yetu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo tunaitamkia siku ya Jumatano, tunaitamkia roho ya uoga, achia siku ya Jumatano kwa damu ya Yesu. Tunakwenda kwa ujasiri tukijua Mungu uko pamoja nasi, tunakusikiliza na hivyo unaachilia usalama wetu, unaachilia utulivu wetu, unaondoa uoga ndani yetu kwa damu ya Yesu Kristo. Jumatano umebarikiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Jumatano umebarikiwa, kaa upande wetu, usikae upande wa adui kwa damu ya Yesu Kristo. Tanzania, kwa damu ya Yesu tunaleta baraka kwako. Tanzania, kwa damu ya Yesu uwe salama. Viongozi walioko zamu tunawaweka mikononi mwako Mungu, uwape hekima namna ya kuamua, uwape hekima namna ya kuamua, uwape hekima namna ya kuamua katika damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tanzania, kwa damu ya Yesu umebarikiwa, kwa damu ya Yesu Kristo. Viongozi walioko zamu tunawaleta kwako Bwana, uwape hekima namna ya kuamua, lakini uwape na wao mioyo yao kuelekeza kwenye mafundisho, kwenye mafundisho, masikio yao yapate kusikiliza mafundisho yenye maarifa, ili iwasaidie na wao kuwa salama, iwasaidie na wao kupata utulivu, iwasaidie na wao kuondoka kwenye uoga kwa damu ya Yesu Kristo. Yako matukio kadha kadha katika nchi yanayotokea, tukiyasikiliza wakati mwingine yanatengeneza uoga ndani yetu, yanatengeneza mashaka ndani yetu. Yesu Kristo, wewe pekee unaweza kutusaidia, na ndio maana tuko hapa, tunahitaji msaada wako, utusaidie. Hatuna mashaka utatusaidia kwa heshima ya utukufu wa jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo. Karibu pamoja nasi kwenye siku yetu na masaa yetu pia, usituache mahali popote, kwa utukufu wa jina lako, kwa damu ya Yesu Kristo, amen.